HATIMAE makamu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua amesema tutazungumza na Raila Odinga hadi amtambue Ruto ni rais wa Kenya. Naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua ametoa masharti hayo kwa kiongozi wa Azimio la Umoja Kenya Raila Odinga na kusisitiza anatakiwa akiri hadharani kuwa anamtambua William Ruto kuwa ndiye rais wa Kenya. Akiendelea kusema, anasema unamzungumzaje mtu ambaye hatambui utawala wako? Yeye ni nani hapa Kenya? Ni raia wa kawaida, lakini kama ana mahitaji yake binafsi aje tuzungumze, hajachaguliwa na mtu yoyote. Raila Odinga alitangaza kusitisha maandamano ya kupinga gharama za maisha kwa Uganda yaliyoanza wiki mbili zilizopita ili kuzungumza na serikali ya Ruto, lakini ametishia kurejesha maandamano ikiwa hakutakuwa na mazungumzo kati yake Raila Odinga na serikali. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. HATIMAE naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua ametoa masharti hayo kwa kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga na kusisitiza atatakiwa akiri hadharani kuwa anamtambua William Ruto ni rais wa Kenya. Na taarifa kutoka huko nchini Tunisia, meli mbili zapata ajali, wahamiaji 27 hawajulikani walipo. Inaaminika watu hao wanaweza kuwa wamepoteza maisha kutokana na ajali hizo zilizotokea pwani ya Tunisia wakati meli husika zikiwa njiani kuelekea nchini Italia. Meli ya kwanza ilikuwa na watu 37, ya pili ilikuwa na watu 36. Baadhi wameokolewa na wengine hawajulikani walipo. Tangu Machi 23 kuna ajali 7 za meli kutokea uwanja wa pwani na Tunisia ambapo jumla ya watu 100 wamekwisha fariki na wengine kupotea. Ni taarifa kutoka nchini Tunisia, meli mbili zapata ajali, wahamiaji 27 hawajulikani walipo. Inaaminika watu hao wamewekwa kuwa wamepotea maisha kutokana na ajali hizo zilizotokea pwani ya Tunisia wakati meli husika zikiwa njiani kuelekea nchini Italia. Na taarifa kutoka huko Arusha, watoto wadaiwa kumlawiti mdogo wao baada ya wazazi kukimbia familia. Tukio limetokea kata ya Murieti. Inadaiwa mume na mke wameondoka kila mmoja njia yake, kisha kuacha watoto watatu wa kiume ambao wawili wamemfanyia ukatili mdogo wao mwenye umri wa miaka 6 hadi 7. Balozi wa mtaa wa Murieti Zura Ali Toto amesema majirani walibaini hali hiyo baada ya kuona anatembea kwa kuchechemea. Hata alipofanyiwa vipimo hospitali inaonekana kweli ametendewa ukatili huo, japokuwa kaka zake wamekana kuhusika. Ameongeza kusema mtoto aliyeathirika tunaye hatujamrudisha kwa wazazi, baba yao hajulikani alipo na mama tulimpata kwa simu, ila hataki kurudi, anadai amekimbia madeni na ajui tutamfanyaje ili arudi. Ni taarifa kutoka huko Arusha, mtoto adaiwa kulawitiwa na mdogo wao baada ya kukimbia familia. Tukio limetokea kata ya Murieti, inadaiwa mume na mke wameondoka kila mmoja njia yake, kisha kuwaacha watoto watatu wa kiume ambao wawili wamemfanyia ukatili mdogo wao mwenye umri wa miaka 6 hadi 7. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.